Wa habari, nianze kuchukua fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa dunia na vilivyomo, kwa kutujalia uzima wa afya, na wale ambao afya zao zimetetereka, Allah awafanyie wepesi, wapone haraka ili tuungane nao katika kulijenga taifa letu hili. Aidha, niwakaribishe rasmi vyombo vyote vya habari katika mkutano wetu huu asubuhi hii ya leo. Ndugu waandishi wa habari, kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa imani yake kwangu kwa kuniteua kuwa mkurugenzi mkuu wa ZMA. Naahidi nitafanya kazi kwa uadilifu na nidhamu kubwa ili kuweza kukidhi haja yake ya maendeleo ya mamlaka yetu. Aidha, niwashukuru pia viongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi pamoja na wafanyakazi wote wa ZMA kwa makaribisho na mashirikiano mazuri walionipatia tokea nilipoteuliwa na kuripoti kazi katika mamlaka hii. Naamini umoja na mshikamano huu wanaonipatia tutaweza kufanikisha vyema shughuli zetu za kazi za kila siku kwa ufanisi na kupata mafanikio mazuri. Ndugu waandishi wa habari, kama tunavyoelewa, Mamlaka ya Usafiri Baharini, yani ZMA, moja kati ya jukumu lake la msingi ni kusimamia masuala yote yanayohusu usafiri baharini kwa mujibu wa sheria ya usafiri, sheria nambari 5 ya mwaka 2006 na sheria ya Mamlaka ya Usafiri Baharini pamoja na kanuni zake, sheria namba 3 ya mwaka 2009. ZMA imepewa jukumu la kusimamia usalama wa meli, abiria, mizigo pamoja na utunzaji wa mazingira baharini. Ndugu waandishi wa habari, shirika la kimataifa linalosimamia usafiri wa majini duniani, yani IMO, kwa kushirikiana na nchi wanachama huadhimisha siku ya mabaharia duniani kila mwaka ifikapo tarehe 25 Juni. Kwa upande wa Tanzania, wenye jukumu la kuratibu maadhimisho haya ni Mamlaka ya Usafiri Baharini, yani ZMA, na Shirika la Meli na Uwakala Tanzania, yani TASAC. Nchini Tanzania kwa mwaka huu 2024, sherehe hizo zimepangwa kuadhimishwa kwa shamra shamra mbalimbali kuanzia tarehe 22 Juni na kufikia kilele chake tarehe 25 Juni 2024. Kwa mwaka huu maadhimisho haya yamepangwa kufanyika kitaifa katika wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Kauli mbiu isemayo Navigating the Future, Safety First. Kwa tafsiri isiyo rasmi, mustakabali wa uendelezaji wa vyombo vya usafiri majini, usalama kwanza. Kauli mbiu hii inaakisi kazi za IMO pamoja na nchi wanachama ya kuimarisha usalama na utunzaji wa mazingira baharini, huku ikihakikisha mchakato wake wa maendeleo ya udhibiti unaotarajiwa kuwa wa kasi kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia na uvumbuzi. Aidha, kauli mbiu hii imezingatia matokeo ya udhibiti wa usalama inayotokana na teknolojia mpya inayorekebishwa na kuanzishwa kwa mafuta mbadala, ikiwa ni pamoja na hatua za kupunguza uzalishaji wa hewa chafu, yani greenhouse gases, kutoka kwenye meli. Ndugu waandishi wa habari, kama tujuavyo, nchi yetu Tanzania ni moja ya nchi yenye bahari, mito na maziwa. Hivyo usafiri wa majini ni moja kati ya njia kuu za usafiri kwa wananchi wetu, na pia ni moja kati ya njia ya usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kwa maendeleo na uchumi wa nchi yetu, na pia maeneo hayo ni moja kati ya kutafutia riziki za kimaisha kwa wananchi wetu katika sekta ya usafiri baharini, uvuvi, utalii na shughuli nyingine mbalimbali. Kwa muktadha huo, ni jambo la ulazima kuhakikisha kwamba serikali pamoja na sekta zote za bahari, mfano waendesha vyombo vya baharini na wadau wote wa usafirishaji baharini, wanazingatia sana suala la usalama wa vyombo, mabaharia, mizigo na ulinzi wa kimazingira ya bahari kwa mujibu wa sheria, mikataba ya kimataifa, kanuni na miongozo inayosimamia usalama wa sekta ya usafiri baharini ili kuepusha madhara yanayoweza kutokea kwa watumiaji hao. Ndugu waandishi wa habari, maadhimisho ya siku ya baharia duniani kitaifa yamepangwa kufanyika kwa shughuli mbalimbali katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani kuanzia tarehe 22 mwezi wa 6 2024 hadi siku ya kilele chake tarehe 25 mwezi wa 6 2024. Shughuli hizo zilizopangwa ni kama zifuatazo. Shughuli ya kwanza ni kutoa elimu ya usalama na usafiri majini, yani outreach program, katika maeneo mbalimbali kama vile katika mialo, yani madiko ya Mlingotini, Mchangwahela, Kaole na Dunda. Na pia elimu hii itatolewa kwa wananchi wote watakaofika kutembelea mabanda ya maonesho. Shughuli ya pili ni kufanya warsha kwa mabaharia na wadau wengine wa usafiri baharini. Lakini shughuli ya tatu ni kufanya usafi wa mazingira maeneo ya fukwe za bahari ya Hindi ya Bagamoyo. Pia tutafanya michezo mbalimbali ya fukweni na pia tutafanya maonesho ya kazi za taasisi za usafiri baharini katika mabanda kwa siku 4 ambayo yataambatana na sherehe za kufungua na kufunga maadhimisho hayo. Ndugu waandishi wa habari, maadhimisho ya siku ya baharia duniani kitaifa kwa mwaka huu 2024, mgeni rasmi wa ufunguzi tarehe 22 mwezi wa 6 2024 anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, na mgeni rasmi wa siku ya kufunga, yani siku ya kilele, anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Ndugu waandishi wa habari, mamlaka inawakumbusha wadau wote wa usafirishaji baharini kwamba maadhimisho hayo ni kwa ajili ya wote na mamlaka ya usafiri baharini, yani ZMA, wakishirikiana na TASAC ni waratibu tu. Hivyo tunaziomba taasisi za umma na binafsi zinazohusiana na usafirishaji baharini kushirikiana kwa pamoja kwa hali na mali ili kuhakikisha kuwa maadhimisho haya ya kitaifa yanafanyika vizuri na tuweze kuyafikisha kwa kiwango cha juu. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na taarifa hii tunazialika rasmi taasisi za serikali na watu binafsi pamoja na wadau wote wa usafiri baharini kuweza kushiriki katika maadhimisho hayo ambayo yanaambatana na mabanda ya maonesho katika eneo la uwanja wa Mwana Makuka katika wilaya ya Bagamoyo. Hivyo wananchi na wadau mbalimbali watapata fursa ya kutembelea mabanda hayo na kujionea mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya bahari na usafiri baharini kwa kipindi cha siku 4, yaani kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 25 mwezi wa 6 2024. Ndugu waandishi wa habari, mwisho kabisa niendelee kuwashukuru kwa dhati waandishi wa habari kwa kuungana nasi asubuhi hii ya leo kwa kuja kutusikiliza juu ya kile tulichokitayarisha na kuweza kukitoa kwenu, hatimaye muweze kutufikishia kwa wadau na wananchi wetu wapendwa kwa manufaa ya nchi yetu. Naamini taarifa hii itawafikia wadau na wananchi kwa ajili ya kuzingatia na kuifanyia kazi. Naomba kuwasilisha.